Yes, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Knowledge and Civilization katika TV yako ya Nabii Vaileth, nipende kusalimu kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kabla yote, naomba nimshukuru Mungu kwa maana yeye ametupatia uhai. Yeye ndio Alfa na Omega, yeye ndio mwanzo na mwisho. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana majeshi, nasema asante kwa neema yako na nguvu zako Mfalme. Tazama muda huu na wasaa Mwokozi kuja mbele zako Mfalme. Baba, tuongoze, achia neema yako na kwa uwezo wa Mtakatifu. Hata tunapoongea neno hili kwa ujumbe ambao umenipatia niseme juu ya watu wako wa dunia nzima hii Mfalme. Mungu nitie nguvu Mfalme, maana peke yangu mimi siwezi. Achia uwezo wa Roho Mtakatifu Mwokozi ili useme ndani yangu, nami neno nitakalosema Mfalme liende katamalaki katika mioyo ya kila mmoja mmoja kwa neno hili Mfalme amani. Baba, likajengeke Mfalme ndani yake Mfalme, likatie likaweka matunda katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, Mungu wa majeshi, wewe ni Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo naamini mfalme wa amani ya Bwana. Amen. Ndiyo, yamkini yuko sehemu mbalimbali, umekaa uko kwenye gari yako, uko nyumbani umepumzika, unasikiliza, unatazama TV yako ya Nabii Vaileth. Mimi niseme na ujumbe kutoka kwa Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetuumba juu ya mwaka 2024, juu ya mwaka 2024. Ujumbe ambao anasema Yesu Kristo ni kitabu cha Isaya 1 sura saa 1 mstari wa 18 mpaka 19. Narudia, kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Ninaomba nisome kama ilivyoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kitabu cha Isaya 1 sura ya 17 saa 1 mstari wa 17 mpaka 18 mpaka 19, anasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana. Sikia, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Haleluya, haleluya. Anasema dhambi zetu zikiwa nyekundu kama bendera, Yesu Kristo anasafisha zinakuwa nyeupe kama suji. Anasema, lakini anasema kama utakubali na kutii, kubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Manake mema ya nchi, uwe mtakatifu, uwe Mkristo ulioko hapa duniani, unaanza kula mema ya nchi ukiwa duniani kabla ya kwenda mbinguni. Manake nini? Kuna vitu mbalimbali ambavyo Mungu anasema hivi vitu hapana, hivi hapana, sheria zake, lakini watu wanakengeuka. Ndio anasema mimi bado nimevaa roho ya kondoo, nimevaa mwili wa kondoo. Yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yesu Kristo anatuombea toba kila wakati. Anasema Baba, mtazame mtu nama mpe nafasi nyingine ya pili. Ameanguka ni kweli, lakini mpe nafasi ya pili. Mimi niseme mpendo unaosikia mara hapa, ni wakati sasa ya kufunguliwa. Ufahamu wako ufunguliwe. Deliverance ya kwanza ni akili yako funguliwa. Dunia inawayawaya kama mlevi, teknolojia imekuwa juu, kama alivyosema kitabu cha Danieli, anasema teknolojia inapokuwa kuu, dunia inawayawaya kama mlevi. Maana nini? Kuna mambo mengi ambayo yameingia yanafanya mambo chukizo mbele za Mungu, chukizo mbele za Mungu. Mambo mengi yanafanyika tu, lakini nasema mwaka 2024 usije ukashangaa kwamba kuna kama kusoma kitabu cha Ufunuo, Revelation, Ufunuo ambacho ameandika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu anaeleza habari ya kwamba yule mchapa mnyama namba 6666. Maana yake nini? Anasema wala usijali, mnyama yule hatakuwa ni mnyama, bali itakuwa ni hesabu ya kibinadamu. Mimi nisome kidogo Ufunuo 13 kidogo mpeke Ufunuo 13 kabla sijaendelea kusema neno kidogo hapo. Ufunuo 13 mstari wa 13 mstari wa nisome kidogo mstari wa 10, mstari wa 18. Ufunuo 13 mstari wa 10 anasema hivi: hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili. Sikia, yeye aliye na akili. Mwanzo nimesema deliverance ya kwanza kufanyika sio habari ya pepo, akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe. Anasema yeye aliye na hekima, yeye aliye na akili, na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Sikia, ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kusoma Mwanzo nakwambia Hutakuwa usipokuwa chata hii 66 666 hutaweza kununua wala kusafiri wala kufanyaje. Ndiyo teknolojia inavyozidi kwenda, inavyoendelea, mambo mengi tu, mambo mengi yanafanyika. Kuna baadhi ya nchi au mbalimbali, hata kwenye nchi zetu kuna baadhi ya vitu ambavyo kama huna huwezi kupata pasipoti, huwezi kuajiriwa. Nini? Ni generation, ni mipango ambayo inaendelea kufika mwisho wa siku kule. Lakini mbaya zaidi anasema tunapoelekea mwaka 2024 na kuendelea kule, utawekwa sisi, baadhi ya nchi itaenda kufanya kila mwananchi atawekewa chipu. Ile chipu itaingia ndani ya mwili wake, itakuwa ina control. Ndio ile sasa ni maandalizi ya namba 666. Anasema na mwenye akili au na akili, na mwenye hekima atumie hekima. Maana yake nini? Mimi nasema mpendwa, ni Yesu Kristo yuko malangoni anakuja, yuko malangoni anakuja. Mimi niseme usiogope. Yupo Yesu huyu ambaye tunasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye anajua tangu tulipoumbwa sisi, anajua destination yetu ikoje, aneno yetu anaijua. Mimi usiogope, tumrudie Yesu Kristo, tumrudie Mungu. Anasema ijapokuwa dhambi zitakuwa nyekundu, utasafishwa, ukitii na kufuata utakula mema ya nchi. Dunia inayumbayumba kama mlevi. Teknolojia, LGBTQ, ushoga umekuwa mwingi kila sehemu, naona kawaida. Sikiliza, habari ya utamaduni na habari ya wokovu ni vitu viwili tofauti. Wokovu ni habari ya kufanya kumfata Yesu Kristo. Nasema njia yangu, anasema pasipo Yesu Kristo huwezi kuona ufalme wa Mungu. Nami nasema mpendwa, ni wakati sasa ili kwamba tumrudie Yesu Kristo. Yeye ndio anaweza, yeye ndio Alfa na Omega. Tuambie habari nyingine watoto zetu, tuambie jamii, makanisani, iwe ni wachungaji, uwe wewe ni shehe, uwe si ni nani, waambie waumini wako, waambie kwamba habari ya LGBTQ, habari ya ushoga umeingia. Tazama, Bible imeandika vizuri, kitabu cha Warumi imeandikwa, kitabu cha Efeso imeandika, nasema wengi wamebadilisha sehemu zao ambazo za uhalisia zinakuwa matumizi mengine. Maana yake nini? Hata sio hivyo ushoga tu. Je, lakini tuangalie mabinti zetu, wadada zetu hawa, Mama zetu hawa, wakati mwingine hawa wetu hawa ndugu zetu wa kike wamebadilisha, wameona kutumika kinyume na maumbile ni kawaida. Sikiliza, si kawaida. That is the plan of the devil. Hiyo ni plani ya shetani, anaweka aona kawaida utamaduni. Huwezi kuingiza utamaduni. Hebu imagine mwanaume analoa mwanaume mwingine, hicho kitu hakipo. Sikiliza, Yesu Kristo Mungu alimuumba Adamu, hakuuza kuumba Adamu na Adamu, aliumba Adamu na Eva. Alijua akasema afanye mke na mume, ile ke na me na maana yake. Nowadays mwanamke kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanaume, naona kawaida. Sikia, dunia inaomba yumba kama mlevi. Mimi nasema mwaka 2024 Mungu anaachilia neema kwa watu, atasoma habari hii. Lakini na vile vile plani shetani yuko anapiga plani zake. Wataanza baadhi ya nchi mbalimbali kuwekewa chip na teknolojia inaanza kama una control unachokofanya, unawekewa chip na control. Sikiliza, ni plan ya shetani 666. Na mwenye akili ajue hii hesabu sio ya mnyama bali ni hesabu ya mwanadamu. Lakini sio hivyo tu, wanasema hizi ni dalili za Yesu Kristo kuja, wala sio mwisho, ni dalili. Kitabu cha Mathayo 24. Soma kidogo Mathayo 24 tuone. Yes, kitabu cha Mathayo 24 ni some kidogo hapa. 24 mstari wa 4, nianze mstari wa 4 kidogo, mstari wa 5 mpaka wa 7. Nisome kidogo. Anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Yesu asema, Yesu hapa habari alisoma, ukiangalia kitabu cha kuanzia 2 anasema hivi, 3 anasema hivi, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambieni kwa faragha, tuambieni mambo haya yatakuwa lini? Ilikuwa na habari kuhusu Yesu Kristo kurudi mwisho. Anasema nao na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, Nao wadanganya wengi, nami mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Endelea, anasema kwa maana taifa itaondoka kupigana taifa, na ufalme upigana na ufalme, utakuwa na njaa na tetemeko na nchi na mahali mahali. Hivyo ndivyo mwanzo wa utungu. Huo ndio mwanzo wa utungu. Nasema huo ndio mwisho bado, lakini ndio mwanzo wa utungu. Fikiria wewe ni mzazi, unasikia kijana wako unategemea, unaita jembe, ghafla jembe na mpini wake wote umeungua, unasikia ni shoga. Ni uchungu namna gani mama? Uchungu unauma namna gani? Inauma. Unasema huyu unategemea huyu ndio mwanaume, anaenda ghafla anakuwa shoga. From nowhere mtu anasema, amesema source of manini, anaanza kuongea tu, unajua homoni. Mungu alivyoumba, mbona hakumuumba Adamu akuwa na homoni za kike nyingi? Kwa nini? Homoni, unajua homoni, sikiliza, anaongea habari ya hormones huyo mtu kwa sababu yeye hajampata, lakini nakwambia ikiwa ni kijana wake amempata hizo hormones, aseme sasa tuone. Inauma. Mimi nasema tumrudie Yesu Kristo. Bible inaongea inasema saa moja, ijapokuwa dhambi zako zitakuwa nyekundu, Mungu atasafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Nasema sasa Bwana, njoo tusemezane, na ukitii utakula mema ya nchi. Mimi niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni anasema akubariki sana. Usiogope. Kama bado hujafollow au hujasubscribe channel yetu ni Nabii Vaileth, unaweza kusubscribe ukapata video zaidi. Mimi niseme mwenye akili ni wakati.